Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, na siku ya leo nataka nikupe elimu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asubuhi ninapofika kilingeni kwangu, ni mambo gani ninayoyafanya kwa ajili yanaweza kunipa nguvu ya kuweza kufanya yale majukumu yangu ambayo yanayotakiwa. Ieleweke, mganga wa jadi ni mganga ambaye anamiliki mizimu, na kama unamiliki mizimu ni lazima utakapofika asubuhi kilingeni kwako lazima ufanye tambiko. Tambiko ni nini? Tambiko ni mila na desturi za uganga wa jadi ambazo huwa tunazifanya, lakini tambiko pia zimegawanyika kulingana na kabila. Na tambiko ni ile hali ya watu kufanya taratibu za kiuganga kulingana na hilo kabila la uganga uliokuwa nao. Kwa hiyo kama mganga wa Kisukuma atafanya tambiko la Kisukuma ofisini kwake kabla hajaweza kufanya kazi zake, ili ile mizimu ya kabila la Kisukuma iweze kumpa nguvu. Kama ni Mnyamwezi atafanya tambiko za Kinyamwezi kwenye ofisi yake ili ile mizimu ya Kinyamwezi iweze kumpa nguvu. Kama mimi ni Mzigua, Dr. Mandoto, mimi uganga wangu ni wa Kizigua, maana yake nitafanya tambiko za uganga wa Kizigua ili mizimu yote ya Kizigua iweze kunipa nguvu. Sasa nafanyaje hiyo tambiko? Ndio kitu ninachotaka uone siku ya leo. Kitu cha kwanza kabisa, twende pamoja. Sisi Wazigua huwa tunapiga nyanga. Nyanga ni aina ya makopo kama haya. Haya ndio yanaitwa nyanga. Kwa hiyo ni lazima upige nyanga, ishara ya kuweza kuamsha. Maana kwa nini tunapiga nyanga? Tunapiga nyanga ni ishara ya kuamsha zile nguvu za wazee wetu wa kale. Maana sisi tunaamini watu wote ambao wana karama huwa hawafi. Watu wote ambao wamezitumia karama zao hapa duniani kwa kiwango cha juu na kuleta matokeo na karama hizo kuzirithisha kwa watoto wao na watoto wao kuzirithisha kwa wajukuu wao na vikaendelea kufuatwa hivyo, watu wao mara nyingi huwa hawafi kwa sababu wataweza kutumia karama hizo kupitia miili ya wajukuu zao, watoto wao na vilembwe vyao na watu wa ukoo wao. Kama mimi Dr. Mandoto hapa nilipo, ina maana mababu zangu wanatumia mwili wangu kwa wakati huu kuweza kutekeleza yale ambayo wangeyatekeleza kwenye uganga huu. Kwa hiyo kama kuna dawa wangeweza kuwatibia watu, wananiletea mimi na mimi naweza kuwatibu watu kama wao ambavyo wanavyonipa maelekezo. Sasa siku ya leo nataka nikuoneshe hapa ni ofisini kwangu, kituo changu cha Dar es Salaam, namna gani ninavyoweza kuamsha mizimu hiyo ili kuweza kupiga kazi, ili kuweza kuniletea karama, ili kuweza kunipa nguvu za kuweza kuwatibia watu. Wateja wangu wako nje hapo wananisubiri, lakini kabla sijaingia kwenye majukumu ya kuwatibu, lazima kwanza niamshe nguvu za mizimu ya uganga.
Mtati ya mwali mami ya mwali njonje kizumba uganga wa mtwanane kizumba kula mtibwa baba kula mtibwa kizumba e kula mtibwa kizumba e mtibwa kila mtibwa tati ya mwali mami ya mwali njonje kizumba uganga wa mtwanane kizumba kula mtibwa nao kula mtibwa pepa na uganga. Abwe chonje mali chilamse uganga nchonje ya e nchonje chilamse uganga ndima ya e nchonje chilamse uganga. Nasri, we Nasri, lete unga. Chonje mali chilamse uganga nchonje ya e nchonje chilamse uganga zima ya e chonje chilamse uganga silotile nalotana lagula nchonje ya e nchonje chilamse uganga ndima ya e bwawe nchonje chilamse uganga haya ya e nchonje chilamse uganga wachilela nasicha ulela uganga e nasicha ulela zachilela zino nasicha ulela uganga e nasicha bahari ya chilela bwawe nasicha ulela uganga e nasicha ulela chaulela lete chaulela uganga e nasicha ulela wachilela uno nasicha ulela uganga e nasicha ulela uganga. Pepa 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 pepa. Mizimu kagoneni, Kapate kagone, Mdingo kagone, Mantumbo kagoneni, pepa. Namba fungulani ndima, fungulani ndima, ndima ya uganga, namba fungulani. Nagamba uganga ni uno, munaza ukang'ale. Wateja wahone, wakulagulo wahone. Nagamba wakunga ndima wapate ndima, wakunga umvyele wapate wavyele, wakunga kusola na wasole, wakunga biashara na wapate biashara. Wakunga mali wapate mali, peho namba wazimu kagone kumoso na kulume. Namba nakusigila, wazimu wose wakina Mantumbo, pepa, Makavumo, pepa, Kapate, pepa, Tumbo Matumbo kagone, pepa, Mwemsoto, pepa, Muya, pepa. Namba wazimu sidani kagone kumoso na kulume. Mfunguzi mfunguzi na kafungule kondo. Amba wenu kila lumwe waganga, wenu kila lumwe waganga, wenu kila lumwe waganga, wenu kila lumwe waganga. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Hivi ndivyo tambiko za uganga zinavyofanyika. Zoezi hili linafanywa na mganga kila siku asubuhi ili kuweza kupata nguvu. Mganga ambaye atashindwa kufanya hivi kila siku asubuhi, maana yake atakuwa hana nguvu za kuweza kuwatibu watu, kwa sababu ieleweke uganga wa jadi unaendeshwa na mizimu. Kwa hiyo naamini mpaka hapo mimi nimetambika, na majina niliyokuwa nayataja ni wale watu wote waliopitia kwenye huu mkoba wa uganga huu. Wote wale tunawataja walioanzisha, wakina Kapate, wakina Mdingo, wakina Mantumbo, Tumbo, wote hao ni mizimu. Kwa mfano nikizungumza huyu Tumbo, Tumbo ni baba yangu mimi, na alikuwa ni mganga naye. Ehe, ukizungumzia Mantumbo ni mama yangu mimi, naye alikuwa ni mganga, ndio nimelisi uganga wao huu. Nikisema Kavumo, Kavumo ndio aliyempa uganga mama yangu mimi. Unaona bwana, huyo ni Kavumo ndio aliyempa uganga wangu mama yangu mimi hapa, naye akawa mganga, na ndio uganga wao ninao mimi hapa. Nikizungumzia mzee Tondo, wakina mzee Shabani Kapate au wakina Kapate, ndio waliompa uganga Kavumo. Huyo Kapate ndio alompa uganga Kavumo, Kavumo ndio alompa uganga Tumbo, Tumbo ndio alonipa uganga mimi. Unaona bwana? Kwa hiyo hao wote unatakiwa uwataje kwa mtiririko. Kwa hiyo waganga wengine nao wanataja mizima watu wa kwao waliokuwa wanamiliki uganga huu toka kipindi cha nyuma kwa ajili ya kuweza kuwaamsha na kuwafahamu na kutambua juhudi zao walizozifanya kwa lengo la kupata nguvu za kuweza kuwatibia watu. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa majina ya Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki, lakini nakuomba uendelee kusubscribe channel yetu ili upate mambo yote yanayohusiana na tiba za asili na uganga wa jadi na kujibu maswali yote yanayokusumbua kuhusiana na mambo ya uganga. Ukiauliza hapo kwa Dr. Mandoto ndio sehemu yake. Lakini pia kama kuna ndoto zinakusumbua, Dr. Mandoto atakupa tafsiri bure, wala hatuchaji gharama kutafsiri ndoto za watu. Lakini kama kuna jambo linalokusumbua unataka lichunguzwe, tunaweza kukuchunguza na kuweza kukusaidia kuondokana na shida yote inayokusumbua. Nipigie namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28, lakini nipigie namba yangu nyingine 0763 38 18 85. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.